Idara ya serikali ya Marekani inayoratibu shughuli za kubadilishana madaraka imempatia idhini rais mteule Joe Biden kuendelea mbele na mchakato wa kuchukua madaraka, huku Rais Donald Trump akionekana kukubali kutoa ushirikiano kwenye mchakato huu, lakini bado hajakubali kushindwa. Silvia Mwehozi na taarifa zaidi.
Serikali ya shirikisho imemtambua rais mteule Joe Biden kuwa mshindi dhahiri wa uchaguzi wa Novemba 3 na hivyo kuanza rasmi mchakato wa kubadilishana madaraka baada ya Rais Donald Trump kutumia wiki kadhaa akijaribu demokrasia Marekani. Mkuu wa idara inayoratibu shughuli za kubadilishana madaraka GSA Emily Murphy ameandika barua na kutoa idhini kwa Biden kushirikiana na idara za shirikisho kuelekea siku muhimu ya uapisho Januari 20. Trump amekiri kuwa umefika muda sasa kwa taasisi hiyo kufanya kinachohitajika na akaandika katika Twitter kwamba ameielekeza timu yake kutoa ushirikiano katika mchakato wa kukabidhiana madaraka. Hata hivyo, Trump amekataa kukubali matokeo hayo akisema ataendelea kupambana mahakamani. Katika barua yake, Murphy ameandika kuwa hajashinikizwa na mtu au taasisi yoyote, bali maamuzi yake yametokana na maendeleo ya hivi karibuni yanayojumuisha michakato ya kisheria na uthibitisho wa matokeo ya uchaguzi. Jimbo la Michigan hapo Jumatatu lilithibitisha ushindi wa Biden na jaji wa shirikisho huko Pennsylvania alitupilia mbali kesi ya timu ya kampeni ya Trump siku ya Jumamosi iliyokuwa ikijaribu kuzuia uthibitisho wa matokeo. Hatua ya sasa inamaanisha kwamba timu ya Biden itaweza kupatiwa fungu ofisi ya kuratibu shughuli ya kukabidhiana madaraka na uwezo wa kukutana na maafisa wa shirikisho. Ofisi ya Biden ambayo hapo awali ilitangaza kundi lenye uzoefu mkubwa katika uteuzi wa nafasi za wizara za mambo ya nje na usalama, ilisema kwamba idara ya GSA sasa itatoa msaada unaohitajika kutekeleza makabidhiano ya amani ya madaraka. Biden anaonekana kuwa atawateua maafisa wa enzi ya utawala wa Obama kwa ajili ya wizara za usalama na uchumi, ikiashiria mabadiliko makubwa kutoka serikali ya Trump iliyokuwa ikikumbatia sera za Marekani kwanza na kuupa kisogo ushirikiano wa kimataifa. Miongoni mwa wanaotajwa ni waziri wa zamani wa mambo ya nje John Kerry anayeweza kupewa jukumu la mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi, mshauri wa muda mrefu Antony Blinken kwa waziri wa mambo ya kigeni, mwanasheria Alejandro Mayorkas kuwa waziri wa mambo ya ndani na Avril Haines kama mwanamke wa kwanza kuwa mkuu wa idara ya usalama. Biden pia anatarajiwa kumteua Janet Yellen ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza wizara ya fedha na Linda Thomas Greenfield kuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa.
Ni Silvia Mwehozi na hali ya mambo nchini Marekani. Jeshi la serikali ya Ethiopia limesema liko umbali wa kilomita 60 kufikia mji mkuu wa jimbo la Tigray, Mekele. Kwa upande mwingine, msemaji wa vikosi vya kundi la TPLF vinavyopambana na jeshi hilo la Ethiopia amesema jeshi lao limeharibu kabisa kitengo cha magari ya silaha za jeshi la serikali. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi kuhusu vita vya Tigray.
Getachew Reda, msemaji wa jeshi la Tigray, ametangaza leo Jumanne kwamba wameharibu kabisa kitengo cha silaha cha jeshi la Ethiopia, huku kiongozi wa kundi hilo la TPLF Debretsion Gebremichael akisema kwamba Waziri Mkuu Abiy anajaribu kufunika ukweli juu ya kushambuliwa kwa jeshi lake na vikosi vya Tigray. Gebremichael amesema vitisho vilivyotolewa na Abiy dhidi ya Tigray ni mbinu ya kuvuta muda kutokana na kipigo walichokipata wanajeshi wake. Kupitia shirika la habari la AFP, kiongozi huyo wa Tigray amesema Abiy haelewi wa Tigray ni kina nani. Amejinadi kiongozi huyo kwamba wao ni watu wenye msimamo na wako tayari kufa kulinda haki zao, kusimamia jimbo lao. Msemaji wa serikali ya Ethiopia hakupatikana kutoa tamko kuhusiana na madai ya Tigray. Hata hivyo, kwa upande mwingine, shirika la habari la Reuters limesema haliwezi kuthibitisha taarifa zote zilizotolewa na pande zote mbili kutokana na kukatwa kwa mawasiliano ya simu na mtandao katika eneo la Tigray. Mamia ya watu wameuawa tangu Novemba 4 ulipozuka mgogoro huu na kiasi 40,000 wengine wamekimbilia nchini Sudan. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric akizungumza kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa anasema:
We remain extremely concerned about the safety of civilians in the Tigray region, especially the more than half a million including more than
Bado tuna wasiwasi mkubwa na usalama wa raia katika jimbo la Tigray na hasa watu zaidi ya nusu milioni, ikiwemo wafanyakazi wa mashirika ya msaada 200 waliobakia Mekele, kufuatia taarifa kwamba mapigano huenda yakaingia katika mji huo ndani ya saa kadhaa zijazo.
200 aid workers who remain in Mekelle following information that fighting might move into the city in the coming hours.
Mkuu wa jeshi la Ethiopia Brigadia Jenerali Tesfaye Ayalew amesema tayari wameikamata miji ya kuelekea kaskazini na kusini na wako umbali wa maili 37 tu kufikia mji huo wa Mekele, mji mkuu wa Tigray, ambako ndiko yaliko makazi ya TPLF. Jana Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitoa muda wa saa 72 wa kujisalimisha kwa viongozi wa TPLF na raia kuondoka katika mji wa Mekele, lakini kiongozi wao amesema wako tayari kufa katika mapambano ya kulinda kile wanachokiita haki yao. Marekani pia Jumatatu ilitoa mwito wa kufanyika mazungumzo kati ya pande hizo mbili na kuziunga mkono juhudi zinazoongozwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Umoja wa Afrika kuutafutia ufumbuzi mgogoro huu.
Ni mwenzangu Saumu Mwasimba na hali inavyoendelea nchini Ethiopia. Mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemhukumu kifungo cha maisha mbabe wa kivita Ntabo Ntaberi Sheka baada ya kumkuta na hatia ya makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na uhalifu wa kivita, mauaji, ubakaji, utumwa wa ngono na kuwatumia watoto kama wanajeshi nchini humo. Yusra Buwahid na taarifa kamili.
Kesi hiyo iliyosikilizwa kwa takriban miaka 2 na kuwahusisha zaidi ya wahanga 300 ni ya kihistoria katika harakati za kusaka haki nchini humo, kulingana na makundi ya kutetea haki za binadamu pamoja na Umoja wa Mataifa. Elsa Tike ni mshauri wa masuala ya sheria wa Trial International, shirika lisilo la kiserikali linalopambana na uhalifu wa kimataifa na kusaidia wahanga katika harakati za kusaka haki zao.
Le Nord Kivu et l'Est de la RDC.
Eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo halijawahi kushuhudia kesi ya kiwango kama hiki. Kwa hali yoyote, hili ni tukio la kihistoria. Sheka amepatikana na hatia ya uhalifu wa kivita na ni mtu ambaye hakuna aliyedhani angewahi kumwona amepandishwa kizimbani. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa kwenye suala la haki.
Justice.
Daniele Perisi, mwakilishi wa shirika hilo la Trial International, amesema mamlaka zimethibitisha kuwa zina uwezo wa kushughulikia kesi ngumu sana na kutoa hukumu inayostahili kwa mtazamo wa kisheria. Sheka alianzisha kundi la wanamgambo la Nduma Defense of Congo NDC katika jimbo la Kivu Kaskazini, ambako alidai walikuwa wakipambana na waasi wa Kihutu wa Rwanda wa FDLR. Waranti wa kukamatwa kwake ulitolewa mnamo Januari 2011 kufuatia mashambulizi kadhaa ya kundi la NDC na makundi mengine mawili ya wanamgambo yanayodaiwa kuwabaka takriban watu 400 katika vijiji 13 kati ya Julai 30 na Agosti 2 mwaka 2010. Tangu wakati huo, Sheka aliendelea kusakwa hadi mwaka 2017 alipojisalimisha kwa askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Sheka na Serafin Zitonda, mbabe wa kivita kutoka kundi lingine la wanamgambo, walihukumiwa kifungo cha maisha jela katika kesi hiyo iliyosikilizwa mjini Goma kwa uhalifu uliofanywa katika jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa Kongo kati ya mwaka 2010 na 2014. Yuma Fatuma Kahindo, mwanasheria aliyewakilisha kundi la wahanga wa uhalifu huo, amesema anawapongeza wateja wake kwa kuonyesha ujasiri wa hali ya juu na kuendelea kutoa ushahidi licha ya vitisho walivyokuwa wakikabiliana navyo. Jeshi nalo limesema litaendelea na hatua za kuhakikisha haki inatendeka dhidi ya watu waliodhulumiwa.